Karibu tuzitazame ndege tano za Urusi ambazo pia zimevunja ukuu wa NATO. Zimevunja ukuu wa NATO katika operesheni mbalimbali. Mfano, katika vita vya Chechen, jeshi la anga la Russia limedhihirisha ubora. Huko nchini Ukraine, jeshi la anga la Urusi limedhihirisha ubora. Lakini pia tukielekea huko nchini Syria, katika utawala wa Bashar al-Assad wa Syria, jeshi la anga la Urusi limedhihirisha ubora. Na sasa tutazitazama ndege takribani tano ambazo jeshi la anga la Urusi limekuwa likizitumia hizo ndege tano katika kufanya operesheni zake mbalimbali. Moja ya ndege hizo tutakuwa na Su-27, lakini pia tutakuwa na Su-30, bila kuisahau Su-57, lakini pia tutaitazama Mikoyan.
Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Jeshi la anga la Urusi lilianzishwa baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Jeshi hilo huendesha aina kadhaa za ndege za kivita, nyingi ya ndege hizo zikiwa zimeundwa na Sukhoi. Jeshi la anga la Urusi limeona migogoro kadhaa katika historia yake, ikiwa ni pamoja na vita viwili vya Chechen ambapo vikosi vya kijeshi vya Urusi vilichangia mauaji ya maelfu ya raia, vita vya Georgia na hivi karibuni vita vya Ukraine. Vile vile jeshi hilo la anga la Russia limechangia sana katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, huku likiwa upande wa serikali ya Syria kupambana na magaidi, ambapo jeshi hilo la anga limebadilisha sana matokeo na ndiyo sababu ya serikali halali ya Syria kubaki madarakani hadi leo hii. Hata hivyo, tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, jeshi la anga la Urusi limekaribisha ndege kadhaa mpya za kivita katika safu yake, huku pia likihifadhi baadhi ya ndege kuu ambazo baadhi zimeshiriki katika vita vya Ukraine. Karibu ndani ya HMG. Hii ni orodha ya ndege tano bora ambazo Russia huzitumia sana.
Tuanze na ndege namba 5. Ndege namba 5 tunaitazama Su-27 Sukhoi-27.
Ndege hii iliingia kazini kwa mara kwanza mwaka 1985. Mpaka sasa ndege hii imedunguliwa moja tu katika operesheni za Urusi huko Ukraine, ambayo ilikuwa ikitumiwa na jeshi la Ukraine na ikadunguliwa na jeshi la Urusi. Su-27 ni moja ya ndege za zamani ndani ya kikosi cha anga cha Urusi. Kama tulivyoona hapo awali kwamba Sukhoi ama Su-27 ilianzishwa katika huduma hai mnamo mwaka wa 1985. Ndege hii ilianzishwa kama mshindani wa Grumman F-14 Tomcat na McDonnell Douglas F-15 Eagle za Marekani. Su-27 iliundwa kwa ajili ya misheni ya anga pamoja na kufanya mashambulizi ya anga kwenye ubora na usahihi mkubwa sana. Kulingana na ripoti ya Kyiv Independent, Dmytro Pletenchuk, msemaji wa jeshi la wanamaji wa Ukraine, alithibitisha kwamba Urusi ilidungua moja ya ndege zake za Su-27 kwenye rasi ya Crimea mwishoni mwa mwezi Machi mwaka 2024. Itakumbukwa ndege za Su Ukraine anazo ambapo alifaidi kutokana na muungano wa Usovieti.
Ndege namba 4 tunaitazama Su-30 ama Sukhoi-30. Hii ni ndege hatari pia.
Ndege hii iliingia kazini kwa mara kwanza mwaka 1996. Mpaka sasa Urusi ilithibitisha hasara 11 za ndege hii katika operesheni yake huko Ukraine. Sukhoi Su-30 ina lahaja nyingi tangu ilipoanzishwa kwa mara kwanza miaka 1990, huku ndege hii ikianza rasmi kufanya kazi katika uwanja wa vita mwaka wa 1996. Jeshi la anga la Urusi huitumia sana ndege hii ya Su-30 katika operesheni zake mbalimbali, lakini pia ndege hii hutumika na nchi nyingine duniani ikiwa ni pamoja na India ambayo imetoa Su-30 chini ya leseni kama Su-30 MKI.
Ndege namba 3 tunakwenda kuitazama Su-35 Ambayo pia hufahamika kama Sukhoi-35.
Mashine hii ilianza misheni zake rasmi mwaka 2014. Sukhoi ama Su-35 ni ndege nyingine iliyotengenezwa hivi majuzi na ikiwa imeboreshwa zaidi kutoka katika toleo la Su-27 ambayo imeshiriki kikamilifu katika vita vya Ukraine. Ndege hii ya Su-35 ni mfumo wa ndege wa kizazi cha nne wenye nguvu zaidi, huku ukiwa na vifaa bora zaidi vya kizazi cha tano.
Na sasa tutoke kidogo ndani ya ndege zinazofahamika kama Sukhoi ama Su, na sasa twende moja kwa moja tukaitazame Mikoyan ama MiG-35, ndege ya kizazi kipya kabisa ya Russia.
Ndege hii ilianza rasmi mwaka 2019 ambapo imekuwa ndege ya kizazi kipya cha Urusi ambayo imeundwa na Mikoyan huku ikibatizwa jina la MiG-35. Mpaka sasa hakuna hasara yoyote juu ya ndege hii, kwa maana imefanya misheni zake kikamilifu pasipo kupata hasara yoyote. Hii ni ndege ya kizazi cha nne yenye teknolojia ya kizazi cha tano. Ndege hii inaweza kuhusishwa na kugonga malengo ya angani na malengo ya ardhini yaliyowekwa na kusonga mbele, kitu kinachoifanya MiG-35 kuwa ndege hatari katika uwanja wa vita. Jeshi la anga la Urusi lilianza kuitumia ndege hii katika operesheni zake huko Ukraine mnamo Disemba 2023. Miezi michache mapema, Yuri Cyrus, mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Umoja UAC, aliliambia shirika la habari la Urusi TASS kwamba kampuni hiyo iliwasilisha ndege sita za MiG-35 kwa jeshi la anga la Urusi kwa ajili ya matumizi. Namba 1, Su-57 ama Sukhoi Su-57.
Naam, mpendwa mtazamaji wa HMG, na sasa tuitazame Su-57 ama Sukhoi-57, ndege ya kizazi kipya ya jeshi la anga la Urusi. Hii ni moja ya ndege ambayo imekuwa ikihofiwa zaidi na NATO. Ni nini ambacho NATO anaihofia? Karibu tuimulike ndege hii ya Su-57. Tunakamilisha hivyo.
Hii ni ndege ya kizazi cha tano ambayo ilianza rasmi kazi mwaka wa 2020. Ndege hii imehusika pia katika operesheni za Urusi huko Ukraine na mpaka sasa hakuna hasara yoyote iliyoipata ndege hii ya Su-57 katika misheni zake zote. Ndege hii ya Sukhoi 57 ilianza kutengenezwa tangu mwaka wa 2000 huku mpiganaji huyo wa kizazi cha tano akitambulishwa rasmi mnamo mwaka wa 2020. Hii ina maana toka kuumbwa kwake hadi anapokamilika alitumia miaka 18. Su-57 ilibuniwa kufanya safari za juu zaidi huku ikiwa na uwezo wa juu zaidi kama kutoonekana katika rada, huku ikifanya misheni zake katika anga za hali ya juu kushinda ndege za kizazi kilichopita zikiwemo ndege za Magharibi na NATO, zote haziwezi kufua dafu kwa ndege hii. Mnamo mwaka wa 2023 gazeti la Kyiv Post liliripoti kwamba ndege hii ya Su-57 haikuwahi kuonekana katika anga la Ukraine, ijapokuwa ilikuwa ikifanya mashambulizi nchini Ukraine na kulenga shabaha kwa usahihi, lakini haikuwahi kuonekana nchini humo. Lakini mnamo mwaka wa 2023 Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema kwamba vikosi vya Urusi kwa hakika vimetumia Su-57 kufanya mashambulizi nchini Ukraine, lakini ilifanya mashambulizi ndani ya Ukraine ikiwa katika mipaka ya Urusi na Ukraine na kurusha makombora ya masafa marefu ndani ya Ukraine. Hizo ndizo ndege tano bora ambazo jeshi la anga la Urusi huzitumia sasa katika misheni zake.
Naam, mpendwa mtazamaji wa HMG, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Vladimir Putin amewahi kuzisifia ndege hizi. Kwa maana hiyo tunakamilisha hivyo. Hizo ndizo ndege tano bora zaidi za jeshi la anga la Russia na zimekuwa zikitumika katika operesheni mbalimbali huko Ukraine, bila kusahau huko Syria katika utawala wa Bashar al-Assad. Lakini nchi ya India imekuwa ikitoa kama Su-30 MKI, imekuwa ikitoa chini ya leseni ya Sukhoi. Ni ndege bora zaidi. Kwa makala nyingine ungana nasi ndani ya Back to Africa. Tutakuletea makala mbalimbali kuhusu historia pamoja na mambo yaliyovunja rekodi mbalimbali.